Ebana, Okwi afanya maamuzi magumu sana katika klabu yake ya Simba Sports Club. Unataka kujua ni maamuzi gani ameyafanya Emmanuel Arnold Okwi? Endelea kuungana na sisi Dream Online TV kwa kuhakikisha kwamba unapata story hii, lakini hakikisha pia umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakujia kengele. Hakikisha pia unaibonyeza ili kujihakikishia mazingira pale tu tunapoweka story kwa muda na wakati sahihi. Mletaji wa taarifa hii inaitwa Rehema Kavishe, only girl from Dream Online TV. Unaambiwa mshambuliaji wa Simba Sports Club jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Arnold Okwi amesema kuwa bado mapambano yanaendelea mpaka dakika ya mwisho ili waweze kupata pointi tatu muhimu. Hivyo wameamua kwa pamoja kufanya maamuzi magumu kwa kushinda michezo inayofuata. Okwi msimu huu ametupia jumla ya mabao 15 sawa na nahodha wake John Raphael Bocco. Amesema kuwa kwa sasa hesabu zao ni kuelekea mchezo wao dhidi ya Ndanda FC utakaopigwa siku ya Jumapili. Kwa sasa wachezaji wote akili zetu ni kuelekea mchezo wetu dhidi ya Ndanda, hivyo tutapambana kupata pointi tatu muhimu. Tumemaliza michezo yetu iliyopita, hilo tunalisahau na kuangalia kile kilichopo mbele yetu, hivyo mashabiki waendelee kutupa sapoti. Haya bana, ni maneno ya Okwi hapa, nilifanya kunukuu. Embu tumsikilize mwenyewe Okwi akiyasema maneno hayo.
Okwi, hongera. Hali ya mchezo ilikuwaje hasa kwa upande wenu, ikiwa mchezo ulikuwa ni muhimu sana kwenu leo kupata ushindi?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu, tumemaliza mchezo salama, wachezaji wote wametoka wapo sawa, na sisi tumefanikiwa kupata point tatu ambazo tulikuja kuzifuata siku ya leo. Ni point ambazo zinatusogeza mbele zaidi kwenye msimamo wa ligi, so ni vizuri kwetu.
Mashabiki wa Simba ambao wana uchu wa kupata ubingwa mapema kabla ya ligi haijamalizika, kama mchezaji mmejiandaaje hasa, kwani michezo miwili iliyopita mkupata matokeo mazuri, lakini hii leo mmeshinda ushindi mkubwa kuelekea michezo inayofuata na kupata ushindi mapema kabla mjamaliza ligi, mipango ikoje?
Kuteleza ni sehemu ya mpira. Tumepoteza michezo miwili iliyopita, lakini leo tumefanikiwa kupata ushindi, tumepata point tatu muhimu, na mchezo unaofuata vile vile tutapambana kuhakikisha tunapata point tatu, kwa sababu sisi tunacheza kila mchezo baada ya mwingine. Hatuwezi tukaangalia michezo mingine, tunaangalia mchezo unaofuata siku ya Jumapili na kuhakikisha sisi tupambane tuwafurahishe mashabiki wetu.
Shukrani sana Okwi.
Sana.
Ni matumaini yangu umemsikia vizuri Emmanuel Arnold Okwi alichokisema, na kama watafanya hivyo walichokisema, na imani kwamba wao ndo watakuwa mabingwa wa msimu huu Tanzania bara. Bana, Simba imeshacheza michezo 34 na imejikusanyia jumla ya pointi 85 ikiwa nafasi ya kwanza, huku wapinzani wao Yanga wakiwa nafasi ya pili na wana pointi 83. Bana, Simba inaendelea kufanya vizuri, hivyo matumaini yao ni makubwa ya kuweza kunyakua ubingwa huu na kuendelea kutetea ubingwa wao. Kwa kutaka kujua nini kitaendelea katika msimu huu ukiwa unaelekea mwishoni mwishoni, unaendelea kujoin na sisi Dream Online TV. Bana, aliyekuletea taarifa hii inaitwa Rehema Kavishe ambaye ni binti pekee kutokea hapa Dream Online TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare, lakini comment yako pia utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kuwa na sisi Dream Online TV. Asante.